Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo msanii Harmonize ameweza kuwashangaza sana watu wengi baada tu ya kuweza kuposti picha ya pamoja akiwa na mwanadada Kajala wakiwa nje ya jengo la kanisa. Sasa imeweza kushangaza sana watu wengi na kujiuliza kwa nini msanii Harmonize pamoja na Kajala walikuwa nje ya jengo la kanisa, lakini inasemekana wazi kuwa walikuwa wametoka kusali misa ya jioni ya siku ya leo ya Ijumaa. Inafahamika wazi kuwa msanii Harmonize ni Muislamu na anajulikana kwa jina la Abduli. Sasa imeweza kutushangaza na kutupa maswali mengi, kwa nini msanii Harmonize ameenda kusali pamoja na Kajala kanisani na ikiwa na ingali yeye ni mtu ambaye Muislamu. Sasa swala kubwa ambalo tumeweza kulipata siku ya leo ni msanii Harmonize unaambiwa tayari ameshaamua katika maamuzi yake na ni mapenzi yake kabisa yeye kuweza kubadilisha dini. Yani anatamani sana yeye pamoja na Kajala waweze kufanana dini kwa sababu hivi karibuni wanaelekea katika kufunga ndoa yao, na unapofunga ndoa inabidi dini moja iweze kukataliwa lakini dini nyingine iweze kukubaliwa. Yani inamaanisha wawili hawa wanatakiwa wakubaliane ni dini gani ambayo wataenda nayo kwa pamoja ili waweze kufanikisha swala zima la ndoa. Sasa Kajala ameweza kufanikisha kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumshawishi msanii Harmonize aweze kuhamia katika dini yake ya Kikristo baada tu ya picha hiyo ambayo Harmonize ameiposti wakiwa wanatoka kanisani, basi imeweza kututhibitishia wazi kuwa msanii Harmonize tayari ameshaweza kukubali kubadilisha dini kama Kajala alivyokuwa anataka. Na moja kati ya sharti ambalo Kajala aliweza kumpa msanii Harmonize lilikuwa sharti hilo kuwa Harmonize inabidi abadilishe dini ili aweze kufunga naye ndoa, na kwa sababu Kajala alisema kuwa yeye hawezi kufunga ndoa ya Kiislamu, na hivyo basi kama msanii Harmonize anamuhitaji itabidi abadilishe dini na kuhamia katika dini ya Kikristo. Sasa baada ya msanii Harmonize kuposti picha hiyo ambayo ikiwaonesha wakiwa wanatokea kanisani, imeweza kututhibitishia wazi kuwa tayari msanii Harmonize kwa kiasi kikubwa sana ameweza kubadilisha dini. Lakini Kajala aliweza kupendekeza majina mawili ya Kikristo ambayo aliweza kumpa msanii Harmonize na kumwambia kuwa achague jina moja ili aweze kubadili dini moja kwa moja. Na majina hayo alitoa jina la kwanza ni jina la Kingston, lakini pia jina la pili ni jina la Kenneth. Hivyo basi msanii Harmonize ana kibarua kizito cha kuweza kuchagua jina mojawapo ambalo atalitumia kwa kipindi hichi chote ambacho atakuwa na Kajala. Inamaanisha hivi karibuni mwaka 2025 wawili hawa waliweza kuthibitisha wazi kuwa watakwenda kufunga ndoa, ijapokuwa tarehe ya ndoa bado haijawa rasmi. Sasa msanii Harmonize baada tu ya kuweza kukubali kubadilisha dini yake na kuhamia katika dini ya Kikristo ambayo yupo nayo Kajala, mashabiki wengi sana wameweza kumuibukia, lakini pia wengine wakiwa wanamshambulia kwa maneno makali kuwa imekuwaje mwanaume ameweza kubadilisha dini na angali yeye ni mwanaume, mwanamke ndipo ndiyo anatakiwa abadilishe dini. Mashabiki wengi wamemvaa sana msanii Harmonize na kuweza kumpa maneno mengi sana ya kashfa, ikiwemo kuwa amekaliwa na mwanamke, lakini pia mwanamke amemweka mkononi, na maanisha yani inasemekana kwamba Kajala kuna jambo ameweza kulifanya na kumsababisha Harmonize amekuwa haelewi kabisa kama bwege ambapo anamsikiliza kila kitu kwa sasa hivi. Yani Kajala amekuwa ni mwanamke wa pekee sana ambaye Harmonize amekuwa akimsikiliza kila kitu ambacho anamwambia. Mashabiki wengi sana wameweza kukasirishwa na kitendo ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwa kuhamia kwenye dini ya mwanamke. Sasa Harmonize yeye hajali kitu chochote na anaendelea na maisha yake kwa sababu ni mtu ambaye anampenda sana Kajala, lakini pia hasikilizi maneno ya watu, na hivyo basi tayari amekwisha amua kuweza kubadilisha dini ili 2025 ambao ni mwakani aweze kumuoa mwanadada Kajala kwa sababu ndiye chaguo lake, lakini pia ndiyo mwanadada ambaye yupo kwenye moyo wake. Na hivyo basi maamuzi mazito ambayo ameweza kuyafanya siku ya leo ni maamuzi hayo magumu ya kuweza kubadilisha dini na uthibitisho wazi ambao Kututhibitishia swala hilo ni baada tu ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala kuonekana wakiwa wanatokea kanisani, na Harmonize ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweza kuonesha wazi picha hiyo kuwa wametokea kanisani. Sasa hilo ndo swala kubwa ambalo siku ya leo limeweza kuwashangaza sana mashabiki ambao wanamshabikia msanii Harmonize, lakini pia watu wengi ambao wanamwamini na kumfuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya msanii Harmonize kuweza kufanya maamuzi haya magumu ya kuweza kubadilisha dini na kuhamia katika dini ya Kikristo ya mpenzi wake ambaye ni Kajala? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ama chao.